Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hili shangwe unaloliona hapa ni la mashabiki, wanachama na viongozi ambao wamekuja hapa Mabibo kuweza kuhakikisha kwamba wanaipeleka zile amsha amsha kuelekea Simba Day. Niko na mwanachama hapa wa Simba, GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Jezi imekukubali sana.
Jezi zote zimetukubali. Nyekundu, nyeupe, blue, jezi ni bora. Jezi ni bora. Hakuna kitu kinachotengenezwa na Diadora afu kisiwe bora.
Tarehe 10 ndo tukio lenyewe la Simba Day. Pengine unazungumziaje na hili linakuwa tamasha lako la ngapi kulishuhudia?
Mimi matamasha mengi. Mimi tangu tamasha la kwanza 2008 nilishuhudia. Sawa, lipo kipindi kile kina Musa Hassan Mgosi, kina Michael Gabrieli, wachezaji wote ambao walikuwa ma legend kipindi kile bado tuliwashuhudia. Na sasa hivi mpaka sasa hivi sijawahi kukosa tamasha hata moja. Kwa hiyo matamasha yote sawa nakuwa nafani nashuhudia. Na leo hapa unatuona tumekuja na wageni wetu, sawa, wametokea Mwanza hawa. Tawi la Mwanza hili la Rockfall wamekuja, sawa, wameambatana na sisi, wamefikia tawi la Mpira Pesa pamoja na Karume tumewapokea. Tumekuja kufanya charity katika kituo cha watoto yatima huku Mabibo. Sawa, Mabibo Barcelona huku ndo unaona sasa hivi shamla shamla hizi. Bado siku mbili kuelekea kwenye nini? Kwenye uzinduzi wa Simba Day.
Wanasema Simba Day huwa inafana sana kuliko matamasha mengine. Pengine nini siri ya hiki ambacho kinaonekana?
Mwanzilishi ni mwanzilishi tu, si ni waanzilishi wa Simba Day. Kwa hiyo ndio maana unakuta tamasha letu linakuwa kila muda unavyozidi kwenda tunazidi kuimprove. Si umeelewa eh? Tunachukua mapungufu ya msimu huu tunarekebisha kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo hata msimu huu tamasha limekuwa tofauti na tamasha la msimu wa mwaka jana. Si umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni tunaangalia zile changamoto zilizotuface kutoka katika tamasha lililopita, basi tunarekebisha kuelekea katika tamasha linalokuja. Ndio maana unakuta kila msimu, kila mwaka huwa tamasha linafanya nini? Linazidi kubadilika, linaenda mbele, alirudi wapi? Alirudi nyuma.
GB, misimu mitano mfululizo mnashuhudia ubingwa unakwenda kwa watani wenu kwa maana ya Yanga. Msimu huu pengine unavyoona kwa jinsi ambavyo Simba imesajili wachezaji, kwa namna ambavyo Fadlu amekuwa na timu kuanzia msimu uliopita na msimu huu, pengine tushuhudie Simba ikichukua ubingwa?
Msimu huu ni msimu wa, sio msimu wa kinyonge, ni msimu ambao tunaenda kufuta unyonge wote, kuanzia wao kutufunga mpaka kurudisha mataji yetu, kwa sababu tayari washalipa kisasi. Tulichukua mara 4 na wao wamechukua mara 4. Umeelewa bwana? Kwa hiyo msimu huu ni msimu wetu. Yaani kutokana na aina ya timu tuliosajili na mabadiliko ya uongozi yaliyofanyika, nina uhakika kabisa msimu huu tunaenda kurudisha kila kilichokuwa chetu kilichopotea. Kwa hiyo msimu huu sio msimu wa kinyonge.
Lakini inakuwaga hivi hivi, mwanzoni mwa msimu mnazungumza, mwisho wa siku inakuwa hivi.
Msimu wa mwaka jana ilikuwa bado kidogo tu, wewe mwenyewe umeshuhudia. Sawa, misimu miwili nyuma ilikuwa tunapoteza ubingwa kwa pointi nyingi, lakini msimu huu ilikuwa ni pointi moja mpaka tunakutana kwenye dabi, ndio Yanga anakuja anatufunga, anachukua ubingwa kwa pointi 4. Kwa hiyo ni marekebisho tu madogo ambayo yamefanyika, tumetengeneza kikosi kilichokuwa kipya na tayari tunaenda kupambana kugombania nini? Kugombania mataji yetu.
Za chini chini wanasema Faisal anakuja, bado yale matarajio yako unayo?
Mimi bado matarajio ninayo kwa sababu Faisal hajaongeza muda. Kama hajaja dirisha hili basi dirisha dogo atafanya nini? Atakuja. Lakini nina uhakika kabisa Faisal lazima ataichezea Simba. Iwe msimu huu au dirisha dogo la msimu huu, Faisal atakuja ndani ya Simba.
Kwa hiyo tuhifadhi hii video.
Wewe hifadhi video kaa nayo.
Na unaona pengine labda Fei anaweza akaongeza kitu gani pale Simba?
Faisal atakuja kuongeza kitu kwa sababu ni mchezaji wa ndani ambaye anakupa kitu kama professional wanaofanya nini wanaokupa. Ni mchezaji ambaye anajielewa, anaweza akakupa kitu ambacho hukutarajia. Faisal palipokuwa na ugumu huwa analainisha. Faisal mechi ikiwa ngumu huwa anaamua nini, anaamua mechi. Ni mchezaji ambaye anajielewa. Kwa hiyo mimi sina shaka Faisal akija ndani ya Simba kuna kitu kitafanya nini, kitaongezeka zaidi.
Wachezaji baadhi wameondoka Simba, wengine wameenda kwa watani zenu Yanga, kwa maana kwamba Mohamed Hussein Tshabalala. Pengine kuna namna ambavyo mnamiss.
Hakuna cha kumisi. Simba ni timu kubwa na Tshabalala ni mchezaji, mpira ni ajira muda mfupi. Kama ameona maslahi akienda Yanga atapata maslahi zaidi, mwacha aende. Lakini kikubwa mimi najua kabisa mchezaji aliyekuwa kwenye mpango wa Mwalimu Fadlu, Simba asingemwacha. Kwa hiyo ukiona hivyo manake Simba mpaka mchezaji anamaliza mkataba, Simba hatukuwa na alikuwa yupo kwenye mipango ya nani? Mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo ndio maana watu wakafanya nini? Wakamwachia aende. Unajua Yanga ni timu ya mafao.
Yaani ndio timu yetu ya mafao. Wachezaji wetu wakitumika miaka 10, miaka mingapi, wanakwenda Yanga wanachukua mafao. Chama kaenda akachukua mafao, kina Israel Monda ameenda amechukua mafao, hatimaye na Chabalala kaenda kuchukua mafao.
Kwa hiyo wanatumwa pale kuchukua vitu.
Wanaenda kuchukua mafao. Si unajua mtu mtumishi akishatumikia muda fulani anatakiwa alipwe stahiki zake. Kwa hiyo Yanga ndio sehemu yetu, ndio NSSF kaenda kuchukua kiinua mgongo kule.
Lakini wanasema Yanga jana wametangaza kwamba kikosi chao ni bilioni 10, milioni 100.
Bilioni 100. Wewe unakubali? Wewe unakubali?
Kwa mujibu wao
Sasa timu ambayo ina kiwanja chake cha mazoezi, ina kila kitu chake, wachezaji wamesajiliwa kwa gharama kubwa, jezi zake ni bora, na hata kwenye renki tunashika nafasi ya 5. Haifiki bilioni 100, wao wafike bilioni 100.
wanadanganya.
Kwa hiyo Yanga amzidi Mamelodi Sundowns, Yanga amzidi National Al. Wewe waulizeni vyanzo vyao ni vipi? Kwa sababu jengo lao lenyewe kwanza halina namba, liko sehemu hatarishi. Alafu pili hata kiwanja cha mazoezi hawana. Thamani ya bilioni 100 imetokana na nini?
Wanasema wanajenga viwanja, mishahara kwa wachezaji, wamemwongezea Mzize maslahi.
Wewe unaamini kama Mzize ameongezwa maslahi ambayo hata National Al wangeshindwa kumlipa? Ni propaganda. Yaani unajua tatizo la Yanga wanaishi sana kipropaganda. Sasa mpira sasa hivi watu washatoka kwenye propaganda. Mpira sasa hivi unatakiwa uongee uhalisia. Uhalisia wa mpira kwamba hapa hivi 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 fanya vile inavyotakiwa. Na ndio maana unakuta timu yao haifiki mbali kimataifa kwa sababu propaganda zimekuwa nyingi. Propaganda zinasaidia ligi ya ndani, lakini sio huko tunakokwenda. Kule kunahitaji uhalisia. Umeelewa? Na msimu huu inawezekana hata makundi wasiingie kutokana na aina ya timu waliokuwa nayo.
Unaiona hiyo?
Naiona kabisa hii.
Wanasema wana kikosi kizuri, wamemleta Conte, wamemleta Dumbia, Lassine Kouma.
Huyo Conte ameshindwa kuipeleka timu yake hata robo finali. Ndio timu iliyoshika nafasi ya mwisho. Walikuwa makundi pamoja na Simba, wameshika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, wewe utakuja kujionea. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Kwa ndio maana mlimwacha Conte.
Tarehe 21 sio mbali. Wale Wiliete Benguela, wale ni wa Angola, hawana mchezo.
Shukrani sana.
Asante sana.